Nani mkorofi? Nani mzembe kula? Milio yao inaweza ikakupa ishara, midomo yao inakupa ishara. Kuna wakati unaweza ukawa uko mbali kidogo, ukaja ukafungua turubai kama hivi, ukakuta wameachama midomo, joto limewazidi joto, unawafungulia mapazia, hewa inabadilika, yani ile joto linapungua. Kelele ikizidi, jiulize kuna nini? Chakula kimepungua, ndiyo, basi unawaongezea chakula. Maji yameisha, ndiyo, lakini hiyo sisi haijawahi kutukuta. Maji kwa wakati, chakula kwa wakati, lakini usiku kuna wakati inatokea wakimaliza chakula wanapiga kelele kwa sababu taa zinakuwa zimewaka, au sometime taa usiku unaweza kukuta umeme umekatika ghafla, lazima wapige kelele, wanashangaa hii hali mbona tujaizoea, giza, wanapiga kelele. Wanaendelea vizuri kwa kweli. Nashukuru mwalimu, nafuata nyayo unapokanyaga na mimi nakanyaga, unapokanyaga na mimi nakanyaga. Unaona, wanaona raha sasa hivi, unaona pale kwenye thermometer pale wanatamani kurukaruka kupanda juu ya vitu sasa hivi. Wana akili, wanakishangaa sasa, wanataka kushindana nani atakaa hapo juu, na kati hiyo ni plastiki, lazima ateleze ashuke. Joto sasa hivi linasoma. Hebu toka hapo wewe na wewe naye, wewe tuko kazini. Linasoma 33.9. 33.9. Vimefurahi, vimepata maji, vinaendelea kunywa kwa fujo, vingine vimechafua, yaani fujo kila we, maji ni uhai, si mchezo. Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu, vifaranga vina afya nzuri. Basi mpaka hapo masaa yao mawili yatakapofika, wakiwa wanakunywa maji, tutayatoa hayo maji, yatakuwa yameisha nguvu na tutamwaga. Lazima ateleze ashuke. Joto sasa hivi linasoma. Hebu toka hapo wewe na wewe naye, wewe tuko kazini. Linasoma 33.9. 33.9. Vimefurahi, vimepata maji, vinaendelea kunywa kwa fujo, vingine vimechafua, yaani fujo kila we, maji ni uhai, si mchezo. Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu, vifaranga vina afya nzuri. Basi mpaka hapo masaa yao mawili yatakapofika, wakiwa wanakunywa maji, tutayatoa hayo maji, yatakuwa yameisha nguvu na tutamwaga kwenye shimo la choo, tutamwaga kwenye shimo la choo. Tutawawekea maji meupe, maji ambayo hayana mchanganyo wa dawa yoyote. Basi waendelee kumalizia siku yao na misosi kwa kwenda mbele. Yaani hapa ni msosi maji, msosi maji. Huku tunachunguza vinyesi, hali yao ikoje, imebadilika, vinyesi vya rangi rangi gani havifai, na tunaenda kwenye orodha huko, tunajua tufanyeje sasa. Haya, niwatakie mchana mwema, shughuli njema. Penda unachokifanya kwanza, usitamani pesa. Penda unachokifanya, usitamani pesa. Ukishapenda utakifanya kwa uadilifu. Si unaona vyombo ni visafi, japo bruda yao imechafuka na mavi, Tunaisafisha si muda mrefu, tunaiwekea matandazo mapya ya magazeti. Tulikuwa tunawapa maji kwanza, baadaye kila baada ya siku tatu nne, ni vingi sana vinachafua, tunaviwekea matandazo ya magazeti. Siku tatu tunaviwekea matandazo ya magazeti. Hii ni siku ya tatu tu imechafua hivi. Sidhani kwamba hata ni vina wiki, siku tatu tu hapa. Unavifukuza kule pembeni visije vikazubaa vikalaliana kule. Si unaona? Unavichangamsha, vikishiba vinalala, vinapumzika, vinalala kabisa. Haya, asanteni kwa elimu.